Niko vizuri.
Mengi yanayofahamika kuhusu mashambulizi ya Septemba 2017 dhidi ya mbunge wa Singida Mashariki nchini Tanzania, Bwana Tundu Lissu, ni yale yanayosimuliwa naye mwenyewe ambaye baada ya kunusurika jaribio hilo la mauaji amepata fursa ya kusimulia mkasa huo kupitia vyombo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi yake. Lakini moja kati ya maswali makubwa ambayo amekuwa akiulizwa na watu ni hili: yuko wapi dereva wake ambaye waliposhambuliwa walikuwa pamoja? Serikali ya Tanzania bado inashikilia kuwa dereva huyu na mshambuliwaji ndio mashahidi pekee wanaoweza kuuwezesha upelelezi kuhusu tukio lenyewe kusonga mbele. Je, ni ipi simulizi yake kwa mkasa huu ambao unatajwa kugeuza mtazamo na mwelekeo wa siasa za Tanzania? DW ilikutana na dereva Adam katika mitaa ya mji wa TNN nchini Ubelgiji alikokuwa akiendelea kumuuguza bosi wake.
Mimi ni Adamu Mohamed Bakari, ni dereva wa Tundu Lissu. Kwa maana nimetaja majina yangu matatu, kwa maana kila mtu wa Tanzania huwa anataja jina analojua mwenyewe. Majina yangu ni hayo niliyoyataja.
Naam. Unakumbuka nini kuhusu siku ambayo Tundu Lissu alishambuliwa?
Kwa kweli nayokumbuka hiyo siku tulitoka bungeni tunakwenda nyumbani tukiwa wawili, mimi na bosi wangu ambaye ni Tundu Lissu. Kama kawaida yetu tunapiga tu story na nini, lakini kwa sababu tulishaanza kuwa na dalili kuziona mapema kabisa kwamba hatuna usalama wa kujitosheleza, kwa sababu tulikuwa tunafuatiliwa toka mwanzo, na alidiriki kuyazungumza mwenyewe kama kiongozi, aliyazungumza kwenye media kwamba alishakudiriki kusema kwamba tulikuwa tunafuatiliwa. Ni kweli kabisa kwa tunafuatiliwa toka kipindi cha nyuma, lakini hilo swala naona halikuchukuliwa nguvu yoyote ile. Sasa siku sasa mimi kama mimi, kwa sababu najua natembea na mtu aina gani, kwa hiyo ni lazima nikawa najiongeza mimi mwenyewe nikiwa kama dereva barabarani. Kwa hiyo ni lazima ukiwa unajua unatoka unaingia hapa unaingia hapa, lazima uwe mwepesi wa kusoma mazingira, kwa sababu tulishajua hilo tatizo la kwamba tunafuatiliwa toka kipindi cha nyuma. Sasa ile hali kwanza ilitushtua sana, kwa sababu mwanzo hatukuwa tunajua kama tunaweza tukuanza kujua kama tunaweza tukafika sehemu kama tunafuatiliwa. Ndio kanifanya sasa nikawa niko makini kwa kila tunapokwenda, aidha sehemu za kula, kwa sababu sisi sio watu wa kwenda klabu, sio watu wa kwenda kwenye mabaa, tunakula nyumbani, tukitoka nyumbani ni kwenye kazi. Sasa siku hiyo tutatoka bungeni, tulikuwa tunakaa nyumbani maeneo ya Area D. Sasa wakati tuna mwendo wa kawaida tu, tunatembea mwendo wa kawaida, na mimi kama nilivyokuambia, lazima anakuwa barabara, anakuwa anajua namna ya kutembea nikiwa naendesha gari. Ghafla kana kuna gari mbili zinanifuata nyuma kwenye gari yangu. Mimi nikawa nimepunguza mwendo kwa sababu labda niliona labda zina haraka, kwa sababu kwa zimenisogelea sana ili zipite, hazikufanya hivyo. Basi nikawa natembea natembea natembea, lakini huku nikiwa naendelea kusoma hizi gari, je, zipo kwa msafara huu ni pamoja na wanatufuatilia sisi au wanakwenda sehemu zao zingine? Mimi hapo naendesha, lakini bosi wangu simwambia chochote. Ilikuwa kwa sababu ile barabara, kuna barabara katikati hapa ya njia ya Area D, kama wanakuja na airport ile imefungwa kwa sababu wanatengeneza uwanja wa ndege. Sasa kwa wanazungukia Area C. Kwa hiyo ufike nyumbani kutoka bungeni kwenda nyumbani Area D ni lazima upite njia za kona kona. Kona kona zisizopungua kama 5 hivi zinaweza zikafika. Sasa nikakunja kona ya kwanza, hizo gari zipo. Nikakunja kona ya pili, hizo gari zipo. Nikaona hizi sio gari salama kwetu sisi. Nikawa nimeongeza kidogo mwendo, lakini mpaka hapo na drive simwambia bosi chochote. Mheshimiwa Lissu sijamwambia chochote kabisa. Tukafika karibu na nyumbani, kuna sehemu moja inaitwa Club 84. Kuna gari ilikuwa inanifuatia mimi ni V8. Ikapaki pembeni. Naangalia, ikapaki pembeni. Ile Nissan gari ilikuwa inafuatia gari ya tatu kwenye gari yangu.
Ndiye kaja sasa kwa spidi kunifuata mimi. Kwa sababu pale tunapokaa ile kwenye compound ni za ambazo ni nyumba za serikali ambazo zinalindwa masaa 24 na walinzi wapo wenye bunduki na wapo mbele wasiokuwa na mabunduki, wale mara nyingi wanakaa pale getini. Lakini walinzi wenyewe kabisa wale wenye bunduki askari ni jirani tunapokaa sisi na wao. Kwa maana pale tunakaa na viongozi mbalimbali wa serikali. Kuna Mheshimiwa Tulia anakaa pale analindwa masaa 24. Chini sisi anapokaa chini, sisi tunapokaa floor juu, chini anapokaa ni floor anaitwa Waziri Kalemani. Sijui kama nimetaja jina lake vizuri, lakini ni Waziri Kalemani ninavyojua anaitwa hivi. Na huwa kuna mlinzi masaa 24 pale chini, asubuhi mpaka jioni na jioni mpaka kesho yake, yaani usiku wote mchana wote kuna ulinzi. Lakini siku hiyo nikafika, tukaingia getini, hiyo gari Nissan ikaingia getini. Nikafika nyumbani, nikapaki gari. Hiyo Nissan naye kaja ikapaki nyuma yangu pembeni kidogo ya nyuma hapo. Mpaka napaki gari ilikuwa sijamwambia bosi wangu chochote kinachoendelea. Ilikuwa nataka na kiki, yani mpaka hapo nimeshahakiki. Nimepaki gari vizuri. Sasa ile kitendo nataka kushuka, nikamwambia bosi, ngoja kwanza usishuke. Kuna gari inatufuatilia hapo nyuma, gari sio salama. Nikamwambia, mwenyewe akageuka akaiona, nikamwambia basi ngoja tuangalie. Nikamwambia ngoja tuangalie kuna imemleta mtu gani au imekuja kumchukua nani. Basi tukabaki kwenye gari, hatukushuka. Tumepaki gari na wenyewe wamepaki gari. Mwendo kama wa dakika karibu 10 kwa kweli. Maana sisi hatujashuka na wao hawakushuka. Na hawala hakuna mtu kwa muda walioshuka. Sasa baada ya muda sisi tupo kwenye gari, wenyewe gari yao sasa wakaigeuza kuangalia ilikotokea. Sasa wakati wamegeuza, wakati inaangalia kwa na ile kwa inatokea, wakaenda kapaki kwenye nyuma ya gari yetu. Wakashuka, alishuka mtu mmoja mlango wa katikati, akashuka akaanza kuzungumza na mtu aliyekuwa mlango wa mbele ambaye vile vile hakushuka huyo wa mbele, isipokuwa alifungua tu mlango nusu. Wamevaa kepu na miwani, wakawa wanazungumza pale. Sisi tunaangalia. Ghafla baada ya muda, baada ya kumaliza mazungumzo ile walichokuwa wanakizungumza hatukuwa tunakijua ni kitu gani. Gari ilirudi kwa reverse kwa spidi. Iliyofika usawa wa gari yetu pale, kuja yani sisi tulisikia tu milio ya bunduki.
Kwa hivyo hii ndio picha halisi kuelekea shambulizi lenyewe. Na hatua kipi ambacho unakumbuka ulifanya baada ya kusikia mlio wa bunduki?
Mlio wa bunduki ulipoanza kutokea vile, kwa kweli sikujua bunduki ya kwanza au risasi zilianza kuelekezewa kupigwa kuelekea upande gani. Kwa sababu kwa tumekaa tumeface huko tunaangalia sehemu ya mbele. Ilipopigwa vile, niliposikia ule mlio pap, nilisikia sana cha kwanza kabisa. Niliposikia ile kelele ya mlio na nikasikia kelele sana ya bosi. Sasa alikuwa amekaa upande wangu kushoto, mimi nipo kulia. Nilichofanya mie, nilipiga mlango wangu kwenda nje. Yeye nikiwa nimemvutia kuja kwangu. Kwa hiyo nilipokwenda nje, basi wenyewe wakawa wameendelea kumimina risasi. Wamepiga risasi nyingi. Mimi nilipokuwa kule nilikuwa nafuatwa na vioo. Nilikuwa nimechana na baadhi ya maeneo yana vioo vya gari na nini vitu kama hivyo. Wakamaliza wakaondoka zao.
Kuna tuhuma kwamba wewe unajua kuhusu mashambulizi yale. Ulijua, sio unajua, ulijua kuhusu mashambulizi yale. Unazungumzaje kuhusu ile?
Hayo ni maneno ya watu ambao labda wanajaribu kufikiria imekuwaje tumenusurika mpaka leo hatukufa. Ndio maana wengine wanadiriki kusema kwa nini dereva yake hajapigwa risasi hata moja. Kwanza ninachoweza kusema, lile tukio wanalijua wao. Ndio maana hata sikio kutaka kujua tu kwa akili tu ya kawaida, hapakuwa na ulinzi wowote, ambaye siku zote kuna ulinzi wa askari wenye bunduki. Siku hiyo hapakuwa na ulinzi wa aina yoyote. Na je, kama dereva huyu anahusika kama wanavyosema, Tumepigiwa chini pale tulikopigiwa sisi, kuna CCTV camera ilikuwepo, ambaye nasikia walikuja wakaing'oa. Na kama mimi ninahusika, walisema wanakuja kutuhoji. Tumekaa Nairobi miezi 4. Mimi sikujificha, kama ni mhalifu sikujificha. Na tuliwaambia bana, sisi tupo Nairobi, kama mnataka kutuhoji tupo Nairobi, njoeni mtuhoji. Na walisema watakuja, hawakutokea. Miezi 4 Nairobi tumekaa.
Kiwango cha mahusiano yako wewe na Tundu Lissu unaweza ukielezeaje? Bosi wako, kaka yako, babako,
Yaani mimi nafikiri kwa kweli hata siku moja mimi hata jina la bosi sijalizoea, na maana nakuwa kidogo nakuwa na sijazoea kumuita bosi hata siku moja. Huyu nasema ni zaidi ya, yani ni ndugu yangu. Namwitaga siku zote maisha yangu namwitaga yangu. Kwa sababu sijai kumuita bosi. Na hata katika mazingira tunayoishi ni mazingira ya kifamilia, sio kama ya mtu na mfanyakazi wake. Kwa maana kwamba mimi maisha yangu haishi kwa kutegemea mshahara wake. Napata zingine nje anazonipa nje ya mshahara wake.
kwa muda gani umekuwa na Tundu Lissu?
Miaka 16 mpaka leo niko naye. Kwa maana nyingine yani nimekulia kwake.
Ulichukulia shambulizi dhidi yake, lilikugusa vipi?
Kwanza kwa sababu hilo tukio shambulizi, ninachoweza kusema yani kiukweli mimi binafsi moyo wangu haukushtuka wala sikutahamaki, kwa sababu tulishaanza kujua toka mwanzo kwamba tunafuatiliwa, na ndio maana hata tulipoona ile hali sio nzuri ya kiusalama pale tulijaribu kutuliza akili. Lakini niliumia zaidi baada ya kusikia mlio wa bunduki tuko tunaelekezewa sisi. Hapo ndipo nilipoona sasa hapa kumbe hali imekuwa sio salama tena.
Damu, milio ya risasi, tafrani za pale zilikutikisaje?
Kwa kweli zilinitikisa sana, isipokuwa ninachoweza kusema ni kwamba bado zilinipa ujasiri, kwa sababu mie baada ya kumaliza kutushambulia mimi sikuwa mbali na bosi wangu wala sikupana. Ndio maana hata walipoondoka, kitendo cha sekunde wenyewe walipoondoka, cha kwanza mimi nikawa kwenye gari nikafungua mlango. Kufungua mlango nikamkuta bosi mzima. Cha kwanza nikasema alhamdulillah. Sasa inaonekana utaratibu sasa, baada ya sasa kumkuta kwa huko, nikakuta sasa kumbe miguu yote imeshamvunja kila kitu. Basi kabidi nimbebe kwenye gari, nimlaze, nimshushe, kumlaza chini kwanza. Ndio baadaye nikaanza kupata misaada. Alikuja wa kwanza kuja dada yetu wa kazi, mtu wa Damina, ndio tukusaidia naye pale kumweka pale chini, kwa sababu kwa yani alikuwa ametandika kila viungo vyote vimevunjika vunjika kabisa.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba ulipata mfadhaiko wa kiakili baada ya tukio lile na kwamba ulihitaji kupata matibabu maalum kuhusu hali hiyo.
Kwa kweli ni kweli kabisa, mfadhaiko kama huo ni lazima upate, kwa sababu mimi sijasomea masuala ya kivita au sio mwanajeshi ambaye kila siku nafanya labda kupiga kulenga shabaha, ile nilio unaweza kuizoea kwa sababu ya shabaha na nini.
Uliishi
Na mara nyingine huwa wanapofanya vile waga wanavaa vitu fulani masikioni kwa ajili ya kupunguza ule mlio usiathiri mfumo wa kichwa. Hasa imagine sisi zinapigwa ndani ya hatua 4 alafu zinaelekezewa kwenu sio 10 au 20, zaidi ya 20. Kwa hiyo ni lazima upate mtikisiko, hiyo ni kweli kabisa.
Mwaka mmoja sasa na unaendelea kukatika mwaka huu, hupo tena katika ardhi ya Tanzania, hupo katika ardhi ya Afrika, hupo katika ardhi ya Ulaya. Una mategemeo yote ya kurudi Tanzania? Kwa mfano ukiitwa leo kwa ajili ya kwenda kutoa ushirikiano kwa uchunguzi,
Nitarudi kwa sababu najua mimi sijafanya lolote lile la kusema kwamba siwezi nikarudi Tanzania kwa sababu nilifanya kitu fulani. Ila kwa sababu maneno yananipa wasiwasi, watu wenyewe wa serikali, viongozi wenyewe, yaani wakuu wenyewe wa nchi wanachosema ni kwamba hawawezi wakafanya uchunguzi bila mimi kuwepo. Na swali la kujiuliza, walisema wanakuja Nairobi, narudi tena Nairobi Hospital kuja kutuhoji, tukamwambia njooni, sisi tupo. Kama wanavyosema labda dereva amekimbia au dereva amefichwa. Mimi sijakimbia. Na ukitaka kujua mimi sijakimbia, mimi ndio nilopeleka bosi wangu hospital, General Hospital Dodoma. Na siku hiyo hiyo ya tukio, picha zangu za kwanza kabisa zinaonyesha kabisa nikiwa General Hospital Dodoma.
Na sikukimbia siku hiyo au sikuondoka siku hiyo. Kesho yake siku ya Ijumaa nilikuwepo nyumbani na maaskari walikuwepo wakiwa wamezungushia gari utepe, wakiwa wanalinda gari. Na alikuwa anashuka chini na anapanda juu. Hakuna askari alikuwa analinda pale ambaye hakuniona. Na safari yangu ya kwanza ya kuelekea Kenya nilianzia jioni hiyo ya siku ya Ijumaa, nikalalia Arusha. Sikuwa na wasiwasi kabisa kwa sababu nakwenda kwa ajili ya kwenda kumguza bosi wangu na mwenyewe kutafuta utaratibu mwingine wa kujiuguza, kwa sababu kwa ile hali iliyonitokea ilikuwa sio hali ya kawaida.
Na swali la mwisho kabisa, kama ungeweza kurudisha majira ya saa nyuma, kama ungeweza kurudisha maisha yako nyuma,
Ndio.
ungejutia kuwa sehemu ya maisha ya Tundu Lissu?
Hapana, siwezi kujutia kwa sababu kwanza mimi mwenyewe napenda kutembea na mtu jasiri. Hilo ni la kwanza. Na huwa wanasema watu waga wananiambia tu wengi, bwana huyu jamaa kama endapo akipata dereva mwingine sio mwanza kufanya kazi naye, kwa sababu moja tu. Bosi wangu siku zote huwa kwanza kwa sababu ni jasiri, kwa sababu sio muongo, na la pili jingine sio mchonganishi, anazungumza kitu ambacho ana hakika nacho. Sasa unawezaje kuogopa kutembea na mtu ambaye anayezungumza haki?
Asante sana Mohamed Adam. Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.